Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, ule wimbo mkubwa ambao ulikuwa unaimbwa kipindi kirefu zaidi toka michuano ya kombe la shirikisho la TFF ianze la kumjua nani ataenda kuibuka kuwa bingwa sasa hivi leo hii ya tarehe 2 ndani ya mwezi wa 6 ya mwaka 2024. Hatimaye tumemfahamu bingwa tena, ni Young Africa. Aliingia kama bingwa mtetezi lakini pia amefanikiwa kwa asilimia 100 kutoa kombe hili. Naona wachezaji wakiwa na furaha kubwa sana hapo wakiwa wanapita mbele kwa ajili ya kuvaa medali zao za ubingwa. Namuona Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Lomalisa wakipiga picha hapo na kombe hilo, lakini namuona Clement Mzize mshambuliaji matata sana ambaye leo amechangia asilimia kadhaa ama 100, maana tumemwona dakika zote akipambania chama lake la Young Africa leo aweze kuyafikia yale malengo ambayo walijiwekea. Lakini namuona tena Ibrahim Bacca, moja ya beki matata, akiongozana na familia yake hapo taratibu wakiendelea na furaha hizi. Lakini zoezi linaloendelea hapo ni uveshaji wa medali likiongozwa na Mheshimiwa Waziri wenye dhamana ya michezo, tamaduni, sanaa, lakini pia Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro ambaye hapo anaongoza zoezi hilo zima la kuwavesha medali mabingwa wa leo, mabingwa wa michuano ya CRDB Bank Federation Cup 2024, na tunamuona hapo namna gani ambavyo wamefurahi kweli kweli mashabiki, lakini pia tunaona namna gani wamefurahi kweli kweli viongozi wa Young Africa mara baada ya kujihakikishia kwamba ile ndoto na malengo kubwa ambayo walikuwa wanaimba karibia muda mrefu wa kutoa pia ubingwa wa kombe hili la shirikisho ya TFF leo wamefanikiwa. Namna gani ambavyo tunaangazia ubora wa Young Africa waliofanya ndani ya msimu huu katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, napo wamefanikiwa kutoa ubingwa. Lakini pia tunaangazia Young Africa tena ambao wamechukua makombe haya sumbufu zaidi katika michuano mbalimbali. Naona Engineer Hersi Said, rais wa chama ama klabu ya Young Africa, naye hapo akisalimiana na Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro kwa ajili ya mambo mawili matatu kama tunavyoweza kuangaza. Lakini kukumbusha kwamba sisi tupo na PMBet ambao wanatupa nguvu kubwa sana katika kuyazungumza leo ya michezo. Anakuambia burudani ya soka unaipata kupitia Super Royal Sport. Mambo mazuri zaidi yanaendelea huko. Wanakuambia wenyewe nenda ukabashiri sasa, weka mikeka yako kwa uzuri zaidi kupitia www.pmbet.co.tz, maana kuna mazuri zaidi ambayo unaweza kuendelea huko. Mimi naitwa Kaine, lakini picha safi ambayo unaiona hapo ya matukio yote yanayoendelea hapa katika dimba la New Amaan Stadium ni Muhsin Kimonja ambaye anahakikisha kwamba unapata picha safi kwa ajili ya kuyaona matukio yote yanayoendelea hapa. Basi zoezi la uveshwaji wa medali na liona linatamatika hapo, na captain wa timu ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto akisalimiana na Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro pamoja na waheshimiwa wote ambao wameendesha zoezi hili la ugawaji wa zawadi. Lakini pia nawaona baadhi ya viongozi mbalimbali wakikamilisha mambo hayo. Endelea kushuhudia matukio yote yanayoendelea hapa. Hizo ni furaha na bashasha. Tunaona kombe ambalo lilikuwa inaimbwa sasa hivi limepata mwenyewe. Tunaona winners ni Young Africa katika michuano hii ya CRDB Bank Federation Cup 2024. Endelea kushuhudia matukio yote ambayo yanaendelea hapa katika dimba la New Amaan Stadium. Kuendelea hapa kama ambavyo unaweza kujionea hapo ni zoezi la ukabidhiwaji wa kombe hili la michuano ya CRDB Bank Federation Cup, na zoezi zima linaendeshwa na Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro ambaye hapa ndipo mgeni wetu rasmi katika michuano ya leo. Namuona kapteni wa chama la Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto ameliweka mbele kombe, lakini pia akilisujudia na kulibusu. Ni furaha kubwa namna gani ambavyo kapteni anaona timu yake kwa muda mfupi mfululizo wanachukua kombe hili. Naam, ni sherehe hizi za mabingwa wa michuano ya CRDB Bank Federation Cup 2024 kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa kutoka katika dimba la New Amaan Stadium huko visiwani Zanzibar. Young Africa kwa mara nyingine tena waliingia kama mabingwa watetezi, lakini pia wamefanikiwa kutoa kombe hili la mdhamini mpya, lakini likiwa na muonekano mwingine kabisa. Waliahidi ya kwamba wanahitaji kuwa washindi wa kwanza kulichukua kombe hili wakaliweka kabatini, na kweli wamefanikiwa. Lakini tunaona sherehe zinazidi kuendelea hapa, baluti zinapasuliwa hivyo, namna gani ambavyo furaha zimekuwa kubwa zaidi mitaa ya Jangwani. Endelea kushuhudia matukio yote ambayo yanaendelea huku katika dimba.
La New Amaan Stadium. Yes, ni furaha kweli kweli, maana tukiangalia mchezo wa leo, pengine mashabiki na hata wachezaji wenyewe walipoteza baadhi ya matumaini ya kwamba ni kweli wataibuka kuwa washindi, ni kweli watalitetea kombe ambalo walikuwa wameliweka kabatini msimu uliopita, ni kweli watalichukua kwa mara ya kwanza kombe lenye mdhamini mpya lenye muonekano mpya, ama ni vipi? Endelea. Naam, tunaendelea kuyazungumza kimichezo, lakini kukumbusha kwamba Royal Win Plus ipo kwa ajili yako kupitia PMBet. Bashiri sasa anacheza mchezo wa kasino kupitia pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, picha safi anakusogezea Moxin Kimonji. Endelea kushuhudia watu yote ambao wanaendelea hapa.